Siku ya tofauti sana. Amina, haleluya. Nakwenda kusema nawe maneno machache kabisa ambayo Bwana amenipatia ninene na wewe. Haleluya, haleluya. Lakini pia nikukumbushe kwamba leo tuna watu wako wanasherekea. Ilikuwa ni kawaida ya wana wa Israeli kufanya Passover.
Ndio.
Ilikuwa ni Pasaka kwa ajili ya maandalizi ya muhusika ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na baada ya Yesu kushinda, sisi tena tumekuwa washindi kila siku. Amina, amina.
Amina. Amen.
Wengine wanaweza wakasubiri siku ya leo, wanasema Yesu anashinda leo, lakini sisi tunaamini kwamba Yesu alikwisha kushinda.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na baada ya kushinda, wewe unaishi ndani ya Kristo, lazima utembee kwa ushindi kwa jina la Yesu. Hata kama hujaanza, na utatembea tu kwa jina la Yesu kwa ushindi, na neema ya Mungu itatembea na wewe kwa ushindi.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Siku ya leo ni siku ya kufufua vilivyokufa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na vile vinavyokaribia kufa au vinavyotaka kufa. Amina, amina.
Amen. Amina.
Viko vitu vinaweza kuwa vinaonekana vimekufa juu ya maisha yako, lakini leo kwa sababu ni siku ya ushindi, tunakwenda kufufua kila kilichokufa na kinachokaribia kufa katika maisha yako.
Hey.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amina.
Nataka niombe. Kabla sijaomba, fungua Biblia yako takatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Aliyepata anaweza akatusomea kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, ule Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Kama una Biblia yako, aliyepata anaweza akatusomea kitabu cha Ufunuo.
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
Amen.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Ndio, ndio.
Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Na yajua matendo yako ya kwamba una jina lililo hai, lakini nawe umefanya nini?
Umekufa.
Umekufa.
Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa.
Uwe mwenye kukesha na ukaimarishe mambo
Yanayosalia yanayotaka kufa.
yanayosalia
Yanayotaka kufa.
na yanayotaka kufanya nini?
Kufa.
Kufa.
Anasema uwe mwenye nini? Kukesha.
Kukesha.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa asubuhi ya leo. Sante Bwana kwa mafunuo ambayo unaenda kuwafunulia watoto wako. Kwa maandiko haya ukaseme nao kwa jina la Yesu. Fungua fahamu zao, wakapambanue maneno yako, wakapambanue hekima yako, wakapambanue maarifa yako, wakaijue sauti yako, wakasikie kwa masikio yao, na Bwana ukaseme nao kila mmoja mmoja. Tazama, najiungamanisha na madhabahu ya ushindi kwa jina la Yesu. Baba, ukaonekane siku ya leo, ukaseme na yule aliyeko nyumbani, yule anayesikia sauti hii, yule anayetazama, sema naye siku ya leo kwa jina la Yesu. Fungua vilivyofungwa na vinavyokaribia kufa na vifufua kwa jina la Yesu. Nikiomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Shangilia kwa Bwana Yesu tena amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia ninayoisoma, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17, kama una Biblia yako katika Agano Jipya ambalo ni agano letu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17.
Itasoma.
Amen,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
amen. Haleluya.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Biblia inasema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanae wa pekee. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upendo wowote unaambatana na kutoa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Upendo wowote unaambatana na nini?
Kutoa.
Na kutoa. Haleluya.
Amen.
Mungu alipoupenda ulimwengu hakuupenda tu ulimwengu kama kuupenda, bali aliamua kutoa, na alipotoa alitoa mwanae wa pekee. Haleluya.
Amen.
Ukirudi nyuma katika Biblia unaposoma habari ya babu yetu Ibrahimu, amen.
Amen.
Biblia inasema Mungu alijaribu upendo wake. Mungu alijaribu kuona ni namna gani Ibrahimu ana imani. Amen.
Amen.
Lakini Ibrahimu hakufanya miujiza, si ndio? Biblia inamuita ni baba wa nini?
Wa imani.
Kwa sababu alikuwa na upendo ndani mwake kwa ajili ya Mungu. Lolote aliloambiwa kulifanya kwa ajili ya baba alifanya. Amen.
Amen.
Hata ilipofika mahali pa kumtoa mwanae alisema sawa tu, hata kama nimempata kwa shida, lakini sawa tu nitamtoa mbele zako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaenda kumtoa mtoto wake wa pekee katika ile madhabahu ambayo Mungu alimtuma aende kutoa. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati anaelekea, Mungu hakuwa anaangalia yule mtoto anayemtoa, bali aliangalia moyo wa Ibrahimu ulio na utayari wa kutoa. Baada ya kuona utayari wake akasema hapana, yuko mwanakondoo, yuko mwanakondoo ambaye atakuwa nafasi ya huyo mtoto ambaye unaenda kumtoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama Ibrahimu angemshirikisha mke wake kutoa, pengine mke wake angemzuia. Haleluya.
Amina.
Maana walimpata mtoto kwa shida, maana walipata shida sana, na wakati mwingine ikafikia mahali ambako yule mke wake akamwambia Ibrahimu, basi jizalie mtoto na huyu mjakazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ili kuepuka tu ile fedhea, lakini bado mpango wa Mungu ulikuwa ni ule ule. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana imani inaambatana na upendo.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Na imani inaambatana na upendo. Tunaposema upendo, maana yake kunaambatana pia na kutoa.
Amen.
Na kufanya nini?
Kutoa.
Na kutoa. Haleluya.
Amen.
Unaposema una upendo, maana yake unadhihirishwa kwa kutoa vitu, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Upendo si maneno. Upendo sio tu kusema ninakupenda. Upendo sio tu kusema kwa maneno tu peke yake, lakini upendo unaambatana na kutoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu Ibrahimu alimpenda sana Mungu, hakuona vitu alivyokuwa navyo kama ni kitu. Amen.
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 Amina.
Lakini Mungu alikuwa anaonyesha picha, anaandaa mazingira, na ndio maana akamtoa mwanakondoo awe mbadala wa Isaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo ilikuwa ni picha inaandaliwa. Picha halisi alikuwa anaandaliwa Yesu ambaye ni mwana kondoo ambaye ameushinda ulimwengu, aje akomboe maisha ya mwanadamu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yule Isaka hakutolewa tu kwa sababu wakati ulikuwa bado. Amen.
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 Na Mungu alikuwa na makusudi, alikuwa anawafundisha wanadamu kwa nyakati mbalimbali kuhusiana na upendo, kuhusiana na kutoa, kuhusiana na nguvu ya kutoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukisoma Biblia inasema kwa sababu Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Kwa hiyo la kwanza lililotangulia ni nini?
Kupenda.
Na unapomzungumza Mungu, ukimsema Mungu, maana yake definition ya Mungu ni upendo.
Amen.
Definition ya Mungu ni nini?
Upendo.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ukisema upendo, maana yake umemtaja Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu ni Mungu. Na hapa mwisho ukisoma anasema akuja kuwahukumu ila kuwakomboa, si ndio?
Amen.
Biblia inaporudi nyuma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inazungumza habari ya Adamu. Amen.
Amen.
Adamu alifika mahali akakosea. Kukosea akaharibu mahusiano yake na Mungu. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Jambo lililokuwa kubwa kwa Adamu yalikuwa ni mahusiano. Amen.
Amen.
Kwenye upendo kuna mahusiano mazuri. Amen.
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 Amina.
Kwa hiyo kwa sababu Adamu Alipoteza mahusiano na Mungu, Mungu hakukwenda tu moja kwa moja, bali alipoona Adamu amejificha, akakutafuta namna ya kumkomboa. Kwanza akamficha na aibu aliyokuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Akamfunika kwa aibu aliyokuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Lakini watu leo ukianguka mahali, kwanza watasema umeangukaje huko, ulifikaje huko? Badala ya kukutoa kwenye shimo na kukuleta mahali wakusaidie, bali watakuwa wanakupiga picha. Amen.
Amen.
Sasa ukiangalia sasa hivi ikitokea ajali yoyote, watu wanakuwa busy kwenye simu, wanachukua kamera, wanarekodi ili waonekane wana breaking news, lakini hawasaidii kwenye lile tatizo, si ndio?
Amen.
Si ndio? Ili wapate likes nyingi kwenye Instagram au Facebook au mitandao yote, wao wanawaza juu ya hilo, lakini kuangalia kutoa msaada hawawezi. Wanabaki wanapiga picha, wanaangalia namna hii, wanapiga picha. Ndivyo wanadamu wa leo walivyo. Unapokuwa na tatizo wanakupiga picha, unapokuwa na tatizo wanaenda kulisema kwa wengine, unapokuwa na tatizo, kwa sababu hakuna upendo ndani mwao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu anasema kwa sababu alimpenda mwanadamu, akaamua kumtoa mwanaye wa pekee, akaamua kumtoa mwanaye anayependezwa naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye jambo la kafara, kafara. Aliyeanzisha kafara ni Mungu. Amen.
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 Amina.
Utaratibu wa kafara wote ni Mungu alianzisha.
Amen.
Na katika kutoa kafara yeyote ile lazima pahusike na upendo. Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Ndio maana leo ukienda kwa waganga, wao wanaendelea kutoa kafara kwa sababu hawana nguvu ya Kristo wala hawana nguvu ya kafara ambayo ilitolewa pale msalabani, si ndio? Na kwa sababu hiyo ukienda watasema una mtoto unayempenda, wanamtoa kafara, si ndio?
Amen.
Nakwambia mtoe huyo unayempenda, huyo huyo. Kama ni ndugu yako mtoe huyo huyo, kama ni nani mtoe huyo huyo. Maana kafara inahusika na kifo, inahusika na kumwaga damu. Kafara inahusika na kifo. Amen.
Amen.
Wanaweza kuanza kuambia leta wanyama, wanawachinja. Baadaye wanakuambia leta mtu yule unayempenda hawe kama kafara, si ndio? Kwa sababu kuna nguvu katika damu. Amina.
Amen.
Na kuna nguvu katika kafara. Tuko pamoja.
Amen.
Na Bwana Yesu kwa sababu alitupenda, yeye alienda akajipresent. Haleluya.
Amen.
Na Mungu akamtoa kama sadaka kwa ajili ya maisha yako wewe na mimi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akawa mbadala wa dhambi zako. Mungu akawa mbadala wa magonjwa ulionayo.
Amina.
Mungu akawa mbadala wa laana iliyokupata.
Amen.
Mungu akawa mbadala wa mateso uliyoyapitia.
Amen.
Mungu akawa mbadala wa kansa ambayo pengine imekupata.
Amen.
Mungu akawa mbadala na anaendelea kuwa mbadala wa kila tatizo ambalo unakutana nalo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akaandaa mpango wa kafara ambayo ni kamili. Kafara iliyo kamili ikawa ni kumtoa mwanaye wa pekee. Na Mungu akamwachilia mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ilikuwa ni lazima Yesu afe ili kafara itimie na ifanye kazi.
Amina.
Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Wakati Yesu anakuja duniani, akiwa hapa duniani akaenda na wanafunzi kama 12. Wale wanafunzi, mwanafunzi mmoja wakati anaelezea habari yake kwamba atapigwa na atakufa na kufufuka, mwanafunzi mmoja akamwambia hapana, hautakufa wala kufufuka. Maana yake alikuwa anakinzana na unabii wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anapotoa unabii lazima utimie.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu anaposema kitu anakisema kwa sahihi, wala si kwa makosa wala kwa kubahatisha. Mungu anaposema, maana ana picha ya kesho ya mambo ambayo yanatokea leo, ana picha ya jana, ya leo na ya kesho. Ndio maana tunasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata Maana yake kwake hakuna muda.
milele.
Amen.
Amen.
Wanadamu ndio wako kwenye nyakati za muda. Haleluya.
Amen.
Wanadamu ndio wamejiwekea muda, ndio maana wana changamoto. Wanadamu ndio wanaangalia muda, ndio maana wanakutana na changamoto nyingi, ndio maana wanakutana na depression, ndio maana unakutana na kuchoka na kukata tamaa, kwa sababu maisha yao wameyaweka kwenye muda. Tuko pamoja?
Amen.
Kiweka kwenye muda, hata sala Aliweka maisha yake kwenye muda kwa sababu alikuwa ameishi mpaka amezeeka, akaona muda umeisha, muda umepita. Lakini Mungu alikuwa anamfundisha Sara kwamba nyakati za Mungu hazibadiliki na nyakati za Mungu ni zile zile. Nyakati za Mungu haziangalii nyakati unazozipitia. Kama Mungu atakubariki, atakubariki tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni kukuinua, atakuinua tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alipoupenda ulimwengu akaona kitu cha pekee ni kumtoa mwanaye. Petro alipozuia, Yesu akamwambia rudi nyuma shetani. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia rudi nyuma nani?
Shetani.
Haleluya.
Amina.
Ukiangalia historia ya Yesu wakati anatolewa akiwa hapa duniani na kienda na wanafunzi kabla hajafikia kifo chake na kufufuka, maana jambo la pekee ambalo linatufanya kuamini kwa habari ya Kristo, kwa sababu moja tu, hakuna mwanaume duniani alikufa afu akarudi. Hayupo. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mwanaume alikufa akaonja mauti alafu tena akarudi akiwa hai. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni pekee Yesu Kristo aliye hai, yeye ndiye aliyeonja mauti na akayashinda mauti, na ndio maana na sisi tulioko ndani mwake tumeyashinda mauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu akiwa duniani ametolewa kama kafara. Tayari akiwa duniani anajiandaa kwa nyakati za kutolewa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilifika mahali, kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu anayetembea, aliyeuvaa mwili na wenye umbo la mwana. Kwa hiyo alipoonekana duniani alionekana kama mwana. Tuko pamoja wana wa Mungu?
Amen.
Na wanafunzi wa Yesu kila mara aliwachanganya sana, maana alipokuwa anaeleza habari ya kutumwa na Baba, akisema Baba amenituma, Baba amenileta hapa, Baba amenileta kwa makusudi haya, nitangaze ufalme wa Mungu, nitangaze baraka za Mungu, nitangaze mambo yaliyo mazuri ya Mungu, mambo yaliyo nafasi kwa mwanadamu, mambo ambayo yanabadilisha historia ya mwanadamu.
Amen. Amina. Amina.
Hayo yalikuwa ni makusudi ya Yesu kuyatangaza hapa duniani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikuja kutangaza ufalme wa nani? Wa Mungu.
Ba.
Kama anasema nimetumwa na Baba. Wanafunzi wakamuuliza, wewe kila siku unatuambia Baba, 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 yuko wapi huyo Baba? Tuonyeshe. Akasema hamkujua. Amen.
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 Amina.
Walikaa na Mungu katikati yao bila kujua kwamba aliyeko ndani yao ni Mungu anayezungumza.
Amen.
Ila kwa sababu alivaa umbo la mwana, wao wakamuona kama mwana. Tuko pamoja?
Amen.
Na wengine kwa sababu walikuwa naye katika nyakati za ujana, anakuwa mpaka anafikisha hiyo miaka 30, bado walimuona kwa umbo la jirani. Tuko pamoja? Walimuona kama jirani. Vile anasema nimetumwa na Baba, wao macho yao walipomwangalia Yesu wakamuona kama jirani. Hawakumuona kama Yesu aliye hai. Hawakuona kama nabii. Hawakuona kama huyu ndiye aliyetumwa. Hawakuliona hilo kwa sababu walimvika vazi la ujirani. Na wanafunzi wa Yesu kuna mahali walimvika vazi la ualimu. Wengine wakamvika vazi tu la mwana. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ndio maana Yesu anapowaambia ninakwenda nitakufa na kufufuka, Petro anasema hapana, wewe hautapitia mauti. Yesu akasema rudi nyuma shetani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kusudi la Mungu ili litimie, ilikuwa ni lazima kafara ifanyike hapa duniani. Na kafara inayofanyika ilikuwa ni lazima damu imwagike ili kutimiza ile kafara au dhabihu. Na dhabihu iliyotolewa ni ya Yesu Kristo aliye hai. Na baada ya kutolewa dhabihu hiyo, ndio maana leo hatuchinji wanyama ili tuongee na Mungu, kwa sababu dhabihu iliyotolewa ya mnyama iliyotolewa aliyeangikwa msalabani ni Yesu peke yake kwa ajili ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inamaanika ilifanyika dhabihu ili wewe uweze kuongea na Mungu moja kwa moja. Maana shetani aliua mahusiano ya Mungu na wanadamu. Maana Adamu alikuwa anaongea na Mungu hivi, anapiga naye story hivi, wanatazamana. Maana vazi alilokuwa amelivaa lilikuwa liko safi, halina dhambi, halina mawazo mabaya.
Lilikuwa liko safi. Kwa hiyo mahusiano yake na Mungu yalimwezesha Mungu kuzungumza naye moja kwa moja. Tuko pamoja?
Amen.
Ukijenga mahusiano mazuri na Mungu, Mungu atasema na wewe. Mungu atasema na wewe.
Amen. Amina.
Mungu atainua maisha yako.
Amina.
Mungu atazungumza kwa lugha ambayo utajua tu huyu ni Mungu amesema, wala hautaaja kufundishwa kwamba hivi ndivyo Mungu anasema, kwa sababu mahusiano mazuri yanakufanya kumtambua yule ambaye umehusiana naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiangalia mahusiano mazuri ya watu, kwa mfano mume na mke wakiwa na mahusiano mazuri na wamekaa pamoja, kuna wakati anaweza akawa labda ni baba yuko nje akicheka, hata wangekuwepo wa baba watano, mama atajua tu kuna baba fulani pale, yule ni mme wangu, ile ni sauti yake naijua. Hello?
Amen.
Na vile wanavyozoeana zaidi na kufahamiana zaidi, hata angalikuwa anatembea huko nje anapiga miguu namna hii, ile hatua za miguu, mama kule ndani atasema baba amekuja, hata kama ilikuwa ni njiani wanapita, kwa sababu imefika mahali yale mahusiano yanamfanya mtu kumfahamu hadi hatua za miguu yake. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amina.
Inafika mahali hadi kuongea, hadi sauti, hadi harufu. Lakini mtu huyu sio kwamba ana ujuzi wa kupambanua, hapana. Si kwamba ana ile roho ya kupambanua, hapana. Ni kwa sababu mahusiano mazuri yamemfanya amfahamu mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahusiano mazuri na Mungu yatakufanya kujua makusudi ya Mungu, yatakufanya ujue mapenzi ya Mungu, yatakufanya ujue nguvu ya Mungu, nawe utatembea katika nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu kwa sababu ya upendo akamtoa mwanaye wa pekee. Baada ya kumtoa mwanaye wa pekee, angalia safari yake hapa duniani ilivyokuwa. Haleluya.
Amen.
Haikuwa safari rahisi, wala haikuwa safari ya kupendeza, bali ilikuwa ni safari yenye misukosuko. Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Yesu akiwa duniani alitaka kuaminisha watu wametumwa na Mungu. Kwa hiyo akafanya miujiza mingi, lakini pamoja na miujiza walimkimbia. Pamoja na kuwalisha walimkimbia. Leo mtu akikimbiwa anaacha kuja kanisani. Lakini Yesu hakuacha kusudi la Mungu alilotumwa akiwa hapa duniani.
Amen.
Alivyopita pamoja na changamoto zote, hakuacha kusudi la Mungu.
Amen.
Kama vile mke wa Ayubu alivyomwambia Ayubu, kwa sababu ya mateso haya basi wewe mkufuru Mungu, maana alikuwa ndio mshauri wake wa karibu. Ndivyo Petro anamwambia Yesu, anamwambia basi Bwana wewe hii njia usiende Bwana, wala utaenda huko. Yesu akasema hapana, lazima kusudi la Mungu litimie, lazima watu wa Tegeta wakombolewe, lazima watu wa taifa la Tanzania wakombolewe, lazima watu wa nchi hii wakombolewe, lazima watu wa dunia hii wakombolewe, ili mahusiano yaliyo mazuri yaliyoharibiwa na shetani yarejeshwe tena kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana anaitwa mpatanishi, maana hakuna mpatanishi bila ugomvi, si ndio? Penye ugomvi ndio anaitwa mtu ambaye anaweza akawapatanisha watu wawili. Tuko pamoja?
Amen. Amen.
Zamani kwenye michezo ya utoto walikuwepo wale sio wapatanishi, wagombanishi. Mnacheza, wanakuja tu mtoto, mkianza kuongea anasema haya, anaweka mchanga huku na huku mchanga, anasema piga, unapiga, na huyu anasema piga, unaona mwenzako amepiga, na wewe piga. Ukipiga mnaanza kugombana. Kwa hiyo amesimama katikati kufanya nini? Kuwagombanisha. Tuko pamoja? Na ndiyo kazi ya Ibilisi. Anapoona kuna mahusiano mazuri mahali, kazi yake ni kuwagombanisha watu. Kazi yake ni kuwafanya watu wasiwe na amani. Kazi yake ni kuwafanya watu wasiwe na mahusiano mazuri.
Yes.
Na watu wanapokuwa wamejenga mahusiano na Mungu mazuri, yeye anakuja kuharibu yale mahusiano, maana anajua kwenye mahusiano mazuri kuna nguvu, kuna umoja, kuna jambo ambalo linafanyika na watu walio nia jambo moja, lazima litimie.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana Waswahili wanasema umoja ni nini?
Nguvu.
Na umoja hauji kama hamna mahusiano mazuri, si ndio?
Amen.
Hamwezi mkania jambo moja in one accord kama hamna mahusiano mazuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mahusiano yalipoharibika, Mungu akasema hapana, huyu mtu nimemuumba ili kwamba niwe na mahusiano naye, hawe ni rafiki yangu, tuwe na fellowship, tuwe tuna ibada, tuzungumuze pamoja. Hata kama shetani ameharibu, bado ninayo njia mbadala ambayo ni ya Yesu. Nitamtoa mwanangu wa pekee ili atakapokufa na kufufuka, haya mahusiano yarudi, tuweze kuzungumuza pamoja, tuweze kuimba pamoja, tuweze kushangilia pamoja, tuwe na tumaini lililo jipya, tuwe na furaha iliyo mpya, tuwe na ushindi ulio mpya.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Na ndio maana akasema lazima nimtoe mwanangu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upendo unahusisha na kujitoa. Haleluya. Haleluya. Penye upendo pana kujitoa. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Penye upendo panahusisha kujiachilia kote kote kwa ajili ya Mungu. Penye upendo hapaangalii wingi wa dhambi. Tuko pamoja?
Amen.
Biblia inasema upendo hauangalii wingi wa nini?
Madhambi.
Lakini watu makanisani kumekuwa ndio sehemu ya kuwanyoshea watu vidole. Badala ya kuwasaidia na kuwaleta, imekuwa ndio mahali ambapo wananyoshea vidole. Watu wanaogopa ambapo ni mahali pazuri, maana kanisani ni kama hospitali. Haleluya.
Amen.
Tena hii hospitali hii ni hospitali ya kiroho na kimwili. Haleluya.
Amen.
Ukija na magonjwa unapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukija umechanganyikiwa tunarekebisha kwa jina la Yesu.
Amina.
Yakija mambo yaeleweke kwenye ulimwengu wa roho tunapiga na kuharibu na amani na kuwepo tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana hii ni hospitali na mganga mkuu ni Yesu Kristo aliye hai, aketie mahali pa juu kiti cha enzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ndio maana tunakuja kanisani, ndio maana tunakuja kwa sababu mahusiano yetu na Mungu lazima yaimarishwe na kujitoa.
Amina. Amen.
Upendo unakwenda na kujitoa. Mtu mwenye kupenda hujitoa na hana sababu.
Amina.
Mtu mwenye upendo hana nini?
Sababu.
Ukiona mtu anakupa sababu ni kwa sababu hakupendi. Na sio kwamba watu hawana wako busy, sio kweli. Watu wana muda ila hawana muda na wewe. Sio kama unanielewa. Sio ni kama unanielewa.
Amen.
Sio kama unanielewa.
Amen.
Muda utapatikana tu kama mtu anakujali. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muda utapatikana tu kwa sababu ya upendo. Lazima mtu ajitoe sana.
Amen.
Mungu kwa sababu aliupenda ulimwengu, anasema akamtoa mwanawe wa pekee.
Amen.
Baada ya kumtoa mwanawe wa pekee akiwa duniani, Yesu akakutana na changamoto mbalimbali, lakini hakuacha kusudi la Mungu lisitimie, bali alihakikisha kusudi la Mungu linatimia, ili wewe na mimi tuunganishwe katika mahusiano bora, tuwe na fellowship iliyo njema na Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu hiyo Mungu akuangalia tu. Ukiangalia safari ya Yesu inafika mahali wale waliokuwa karibu yake ndio walikuwa wanamshauri aachane na makusudi yale. Unapoanza safari yako ya mafanikio, wale walio karibu wakati mwingine wanaweza kukushauri usifike mahali unakotakiwa kwenda. Wanaanza wanakuambia, wewe ambaye hujasoma huwezi kutoboa. Na wewe unaanza kuangalia maneno yao, unayachukua kama picha, unayaweka kwako, unasema sintatoboa maisha haya, basi mimi ni wa kawaida, nitakuwa tu wa kawaida. Unalibeba linakuwa mzigo, na baadaye linabadilisha mtazamo wa mtu. Najua mtazamo wako ndivyo ulivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana ni vizuri uyanie yaliyo mazuri na makuu. Amen. Mambo makubwa kabisa.
Amen.
Ndivyo Bwana atakavyokuinua. Amen. Na Mungu alichukia ule uzao wa wale watu ambao walienda kupeleleza.
Amen.
Walipoenda kupeleleza katika nchi ya Kanaani, waliporudi wakasema sisi tulionekana kama vipanzi tu. Maana yake walijiona ni wanyonge hawafai, lakini wakasahau ni Mungu aliyewakomboa kutoka katika nchi ile ya Wamisri. Haleluya.
Amina.
Na Mungu anachukia watu wanaojiona katika manyonge, wanaojiona hawafai. Mungu alikuchagua kwa sababu unafaa. Haleluya.
Amen.
Kwa hekima ya wanadamu unaweza kuonekana haufai, lakini kwa hekima ya Mungu unafaa sana. Wewe ni mtu wa tofauti.
Amen.
Wewe ni mtu uliyependelewa.
Amen. Amina.
Kibali cha Mungu kiko juu yako.
Amen.
Maisha yako na nyota yako itang'aa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata wakiifubaza tunaifufua tena kwa jina la Yesu, ili ing'ae tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu alilisha watu wangapi? 5,000.
5.
Amen.
Amen.
Leo harusi za leo, harusi tu watu wanakaa vikao, utapigiwa simu kila siku unakumbushwa mchango kwa ajili tu ya kulisha watu labda 1,000 au hata 500. Kwa sababu ya harusi lazima watu wakae vikao, kukaa pamoja. Lakini wakati wa Bwana Yesu hapakuwa na kikao. Alipoona watu ni wengi, akauliza mna nini hapo?
Yes.
Wakasema tuna mikate na samaki. Akasema leta, maana kwake hakuna kisichowezekana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sherehe yake yeye aliamua siku moja. Amen. Na wakati vikao vya harusi inaweza ikachukua miezi hata 6.
Amina.
Na wengine wakaahidi na wasitoe, si ndio?
Kweli.
Na wengine wakasema tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na wewe mpaka siku ya mwisho, alafu huwaoni, si ndio? Si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Akawalisha watu wengi, lakini pamoja na kuwalisha bado walimkimbia. Haleluya.
Amen.
Leo ukikimbiwa na watu unakata tamaa, unasema dunia imeniangukia. Wewe ndio unaibeba dunia. Dunia iko vile vile. Usiibebe dunia. Amen.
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 Amina.
Mtu akikimbiwa anakata tamaa, anaona dunia kama amefika mwisho. Kumbe wakati mwingine wanaokukimbia ndio mikosi hiyo inaondoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakati mwingine hao ndio walikuwa wanazuia njia yako.
Amen.
Wakati mwingine hao ndio walikuwa wanazuia wewe baraka zako. Kwa hiyo wanapoondoka unajitikisa namna hii, unasema sasa ni wakati wangu.
Amen. Amen.
Watanifuata nyota yangu itakapong'ara.
Amina.
Watakuja wapambe kunifuata kwa sababu wamekutana na nguvu ya Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinachong'aa akikosagi wapambe, si ndio?
Amina.
Si ndio?
Amina.
Ukiwa star maana yake ukiwa nyota, si ndio?
Amen.
Ukiwa nyota watu watakuja wanajitolea wao wenyewe, wanasema tunaomba tuwe mpambe ili waonekane na wao kwenye TV, si ndio? Si ndio?
Amina.
Watakuwa wanakulinda kila mahali, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Amina.
Yesu alikuwa ni star.
Amen.
Yesu alikuwa ni nyota.
Amen.
Yesu alikuwa ni nyota inayong'ara.
Amen.
Na kwa sababu ya kung'ara waliinuka watu wakawa wanasema wao ndio wakawa wapambe. Wale kina Petro, Yakobo na Yohana na wengine walikuwa ni wapambe wa nani?
Wa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wakati Bartimayo anapiga kelele anataka aongee na Yesu, wakamwambia tulia, usimsumbue Bwana wetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine yule mama akaona hapa dawa, kwa sababu watu wanamkimbia kwa sababu ya harufu ile ya kutokwa na damu, akawa yeye kwake ndio ilikuwa njia. Hadi wale wapambe walipisha njia. Maana harufu ilikuwa ni kali, wakapisha wakamfikia Yesu. Yule mama akamfikia kirahisi Yesu, lakini ilikuwa sio rahisi, alikuwa na wapambe, alikuwa na mabodyguard pale, wamejitolea kuwa mabodyguard. Hata walipokuja kumkamata Yesu, kuna watu waliwakata watu masikio na Yesu akarudisha masikio yao. Maana kusudi la Mungu ilikuwa ni kwa ajili yako wewe na mimi, tupate kukombolewa, ili tupate kuokolewa, ili tuishi maisha ya amani, ili tuishi maisha ya furaha, ili tuwe washindi katika hii dunia.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hauwezi kuitwa mshindi kama hujapitia kwenye vita.
Amina.
Haipo hiyo. Lazima upite kwenye vita. Na unapopita kwenye vita, ukishinda watu wanakupigia makofi. Lakini wakati unapita kwenye vita walikuwa wanakuangalia. Ukipitia changamoto watu wanakuangalia, lakini ukifanikiwa watu wanakupigia nini? Makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu anaenda katika ule mlima wa Getsemani, anaenda kuomba na wanafunzi. Safari ni nzito. Akiwa kule anaomba, wao wanafunzi wanalala, hawakumsindikiza kwenye maombi, wakawa wanasinzia. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema usimtegemee mwanadamu. Amelaniwa amtegemeaye mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake au tumaini lake. Unapoweka tumaini kwa mwanadamu, akikuumiza amekuumiza kisawasawa. Kwa sababu mwanadamu anageuka leo na kesho. Leo anaweza akasema hivi, kesho akasema tofauti. Petro Petro alipokutana na Yesu, wakati anaongea Yesu akasema, na nyinyi mnataka kunikimbia kama walivyonikimbia wengine? Petro akasema hapana, twende wapi kwako kuna uzima? Twende wapi kwako kuna maji ya uzima? Twende wapi kwako? Yani kwako ndio kwako, tutakaa hapa pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo si miujiza inayojenga mahusiano na Mungu. Na watu wengi wamefuata miujiza badala ya kujenga mahusiano na Mungu, miujiza inakufuata nyuma.
Amen.
Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waliaminio jina la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo unapomwamini Mungu ukajenga mahusiano mazuri na Mungu, zile ishara na miujiza, yani hiyo ni bonus katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini watu wanafuata bonus badala ya kumfuata yule anayetoa bonus. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 14, kitabu cha Marko, Yesu alipitia mahali akaachwa na watu. Lakini pia Yesu wakati anakaribia kufikia wakati wa kusulubishwa, ilibidi awepo mtu wa kumpoint Yesu, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ndio maana napenda ule wimbo unasema, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wa nataka kufanana nawe Yesu, moyo wa moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu. Haleluya. Maisha yangu natamani nifanane na nani?
Na Yesu.
Kwa sababu majaribu aliyoyapitia hayakubadilisha msimamo wake kwa Mungu, hayakubadilisha msimamo wake kwa mahusiano yake aliyokuwa nayo na Mungu.
Amen.
Watu wengi wanapopitia machangamoto huwa wanabadilisha mahusiano yao.
Amen.
Wanaacha kuomba, wanaacha kwenda kanisani, wanaacha kusoma neno, wanakata tamaa na nyimbo zinabadilika, wanakuwa ni nyimbo za vilio. Hakuna tena ule moyo wa kuchangamka. Na wakati Biblia inasema muyaonapo haya yote changamkeni. Haleluya.
Amen.
Unapopitia changamoto unasema ushindi wangu unakaribia, ushindi wangu unakaribia, njia yangu ya ushindi iko karibu, njia yangu ya kushinda iko karibu. Unaanza kujiandaa kwa ajili ya ushindi, maana Bwana lazima akushindie kwa kila hatua unayopita kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na vile unavyomfahamu Mungu ndio level yako ya kujaribiwa inakuwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiwa unamfahamu Mungu katika madogo, na tujaribu twako ni tudogo tudogo, kuiba mboga, kwenda dukani pale, ukasubiri yule mhudumu anaenda kutafuta change, ukachukua tu vipipi ukaweka mfukoni, maana hayo ni majaribu madogo madogo, kwa sababu level yako ya mahusiano na Mungu ni ndogo. Hello?
Amen.
Hello?
Amina.
Lakini unavyozidi kumfahamu Mungu sana, level yako ya kujaribiwa inakuwa kubwa. Maana kiwango cha imani wanajua kabisa huyu level yake sio level ya kitoto. Na ndio maana hata kwenye ngumi wanakoenda kupigana ngumi huwa wanapima uzito, si ndio?
Amen.
Kuna wale ni light weather, sijui wanaita light weather. Maana yake wao wanapima, wana kilo chache chache ndogo tu. Ngumi zao ni ngumi ndio, lakini ni tofauti na ngumi za kina Tyson, si ndio? Wale wengine wanaitwa heavyweight. Kwa hiyo kuna majaribu mengine yanaweza kuja kwako ni lightweight, mengine ni heavyweight, lakini yuko heavier and heavier and heavier weight ambaye ni Yesu aliye hai. Yeye lazima akutoe katika kila unalolipitia kwa jina la Yesu.
Amina.
Tofauti tu, usibadilishe wimbo wako. Usibadilishe nini?
Wimbo wako.
Tuko pamoja.
Amen.
Tuko pamoja.
Amina.
Kama unaimba nataka kufanana nawe Yesu, moyo wako utamani kumfanana Yesu, kwa sababu alikopita kwenye majaribu haikubadilisha msimamo wake. Alisema nitapenya hapa ili hawa watu wapate ukombolewa, ili mimi niwe mshindi zaidi ya Adamu wa kwanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Adamu wa kwanza alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Amen.
Lakini ni mzaliwa wa kwanza aliyeuza haki yake ya uzaliwa wa
kwanza,
akamuuzia shetani.
Ndio maana shetani anakuja sasa, amepewa mamlaka. Maana Mungu alipomuumba Adamu akamwambia utawale hii dunia, si ndio? Na wanyama wote wanaotambaa, kila aina ya wanyama hawa wote watawale, si ndio?
Amen.
Lakini baada ya Adamu kupoteza mahusiano na Mungu, Biblia inasema yale mamlaka yakawa yamekuwa legally transferred to the devil. Shetani akawa na mamlaka, akaitawala hii dunia. Ndio maana unafika wakati wa Yesu, Biblia inasema shetani akamchukua Yesu, akampeleka mahali pa juu, akamwonyesha ile miliki alionayo. Yesu akumbishia, hakumwambia sio miliki yako, kwa sababu alijua lile jamaa moja la kwanza lilikuwa jinga, likapoteza mamlaka yake, likampa shetani, na kweli hiyo miliki ilikuwa iko kwake. Hello.
Amen.
Hello.
Amina.
Hakumbishia. Lakini shetani hakujua kwamba mwenye mali amekuja, ambaye alikuwa ni Yesu. Mwenye mali zake amekuja, ambaye ni Yesu mwenyewe aliye hai.
Amen.
Ndio maana ilibidi afe na kufufuka, achukue miliki yote irudi mahali ilipokuwa inatakiwa kuwa.
Amen.
Ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili, kwa sababu Adamu wa kwanza alipoteza haki ya uzaliwa wa kwanza.
Kwanza.
Yesu akaja akarudisha uzaliwa wa kwanza. Biblia inasema baada ya Yesu kuchukua mzaliwa wa kwanza, Biblia inasema na sisi tuliokuwa ndani wake tu wazaliwa wa kwanza. Haleluya. Maana yake tu warithi pamoja na nani?
Amen.
Na Kristo.
Na Kristo.
Maana yake uzaliwa wa kwanza uko ndani mwako, maana umembeba aliye mzaliwa wa kwanza.
Amen. Amen.
Ningekuwa wewe ningemshangilia Bwana, maana haki yote ya Yesu iko ndani mwako.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Lakini kwa sababu ya ujinga wa watu ndio wanampa Ibilisi nafasi. Ukiwa mwana wa Mungu, Ibilisi hana nafasi kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio maana Biblia inatuonya, inasema usimpe nafasi nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Kwa sababu Biblia inasema ni mkuu aliyeko ndani yetu kuliko wa dunia hii. Maana yake una bouncer mkubwa, magonjwa na mateso mengine hayawezi kukuogopesha, kwa sababu aliyeko ndani mwako atakubeba, atakuvusha kwenye dhoruba.
Amen. Amen. Amen.
Utatembea na dhoruba inasikia, utatembea na magonjwa inasikia.
Amina.
Yeye akiamuru mambo yote yanakuwa sawa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kwa sababu yuko ndani mwetu, ndio maana sisi tunaamuru, kwa sababu yule ambaye mwenye mamlaka yuko ndani mwetu, yale mamlaka tunayo sisi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana kusema leo tunasema mambo mengi, watu wanapopitia changamoto wanasema nimemwachia Mungu. Wakipata matatizo wana give up. Hiyo sentensi ya kumwachia Mungu ni sentensi ya ku give up. Maana yake ni kukata tamaa. Bwana, mimi haya mambo yamenishinda, basi namwachia Mungu. Lakini anasahau kwamba Yesu baada ya kushinda akasema nimepewa mamlaka mbinguni na wapi?
Duniani.
Lakini hakubaki nayo, akasema nimewapa mamlaka. Ina maana ile mamlaka akaisafirisha ikaja ikawa kwako. Ndio maana tuna mamlaka ya kukemea mapepo yanatoka, tuna mamlaka ya kukemea magonjwa yanakimbia, tuna mamlaka ya kukemea laana zinawatoka watu, tuna mamlaka ya kukemea na kufufua vilivyokufa.
Amen. Amina. Amen.
Siku ya leo tunafufua kile kilichokufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha ajabu sana, Yesu wakati anaenda, watu walimtafuta kumkamata Yesu, lakini hawakujua kwamba ni Mungu. Alikuwa na uwezo. Mara kwa mara alikuwa anapita katikati yao anawaacha. Kuna mahali wanafunzi na watu wengine wakatamani kumfanya awe mfalme wao, maana amewapa chakula. Chakula ni jaribu kubwa sana. Halo?
Amen.
Chakula ndicho kilimfanya Esau auze haki yake ya kwanza. Kwa sababu ya chakula cha siku moja, asingekufa. Haleluya. Yakobo akamwambia nipe uzaliwa wako wa kwanza. Akasema uzaliwa ni nini pamoja na njaa hii? Ndio maana watu kwa sababu ya njaa wanamwacha Yesu kwa sababu ya nini? Ya njaa. Wanaacha makusudi ya Mungu sababu ya njaa. Wanauza uzaliwa wao wa kwanza. Na Biblia inasema Mungu akamchukia Esau sana kwa sababu ya kuuza uzaliwa wake wa kwanza. Lakini Yesu akijua ni mzaliwa wa kwanza, aling'ang'ana akasema rudi nyuma Petro, rudi nyuma shetani. Wakati anamkemea Petro anasema lazima niende sawasawa na makusudi ya Mungu, mimi ndimi mzaliwa wa kwanza na sitauza haki yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na aling'ang'ana ili wewe uishi kwa amani.
Amen.
Yesu alikuwa ni mbadala wa dhambi zako.
Amina.
Na Yesu alipokuja duniani akuwanyoshia vidole wenye dhambi. Narudia tena. Injili ya leo watu wanaonyeshia vidole wenye dhambi, ndio maana wanaogopa kuja makanisani.
Lakini kanisa ndio hospitali ya watu wenye mapungufu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanakuja kanisani ili wakamilishwe. Ndio maana Yesu akasema mwenye afya hahitaji nini?
Tabibu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni mahali ambapo ndio sehemu ya kuponea. Umepigwa na magonjwa, ukija hapa tunasema kwa jina la Yesu ondoka, na magonjwa yanaondoka, unakuwa na amani. Umenyang'anywa nyota yako ya kukubaliwa, kibali chako, jamaa ameenda amekalia kiti chako, unaingia madhabahu ya njia ya ushindi, tunasema tunarejesha kibali chako. Utakakoingia utakuwa kama Esther akitokea mbele ya mfalme. Utakapoingia utakuwa kama Yusufu akiwa katika nchi ya wageni. Utakapoingia utakuwa kama Yusufu anainuliwa anakuwa waziri katika nchi ambayo hatakiwi, maana sio raia wa pale, lakini bado Baba Mungu aliye hai akamfanya kuwa waziri. Ndivyo Mungu aliye hai atakufanya wewe kuwa mkuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana hatumwazii Mungu kwa mambo madogo. Anasema atauketisha na walio wakuu wa nchi hii. Amena.
Amen.
Ukimjua Mungu wewe ni mkuu kuliko watu wa nchi hii.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Kwa sababu wakuu wa nchi wana mamlaka juu ya nchi, lakini aliyemjua Mungu ana mamlaka anga na duniani.
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Ukisoma kitabu hiki, kuna mahali Yesu, watu wakataka kumkamata Yesu, wakawa wanashindwa, wakaamua kupitia kwa Yuda. Unajua shetani avai sura kama watu wanavyomweka shetani kwamba ana mapembe, ana sura ya kutisha. Sio kweli. Shetani anaimitate mazingira yako. Sijui unanielewa?
Amen.
Sijui unanielewa? Wala nyoka hakuwa shetani. Sijui tunaelewana? Kuna watu wakiona ile nyoka, alama ya nyoka kwenye fedha, wanashindwa, shetani, hili laana hii, tumebeba laana, nyoka imeandikwa kwenye fedha. Nyoka ni mnyama kama wanyama wengine, ila shetani alimtumia nyoka kwa sababu ana maarifa. Lakini ni nyoka vile vile ambapo Musa anasema akatengeneza nyoka wa shaba, kila anayemtazama afanye nini? Apate kupona. Maana ilikuwa ni ishara ambapo yupo mwana wa Mungu aliye hai ambaye ni uponyaji. Kila atakayemtazama apokee uponyaji. Kila atakayemtazama apokee amani.
Amen.
Kila anayemtazama apokee baraka.
Amen.
Kila anayemtazama apokee ushindi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndio maana akasema kama nyoka wa shaba alivyoinuliwa jangwani, ndivyo mwana wa Adamu anapaswa kuinuliwa. Amen.
Amen.
Muinue Yesu leo. Haleluya.
Amen.
Kile unafanya muinue Yesu.
Amen.
Kile unafanya lazima kiwe kinawakisha kinamuinua Yesu aliye hai.
Amen.
Kisimuinue mtu bali awe Yesu aliye hai.
Amen.
Maana huyo ndiye mwanaume wa wanaume ambaye alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yangu, alikufa kwa aibu yangu, akaibeba aibu yangu, akabeba aibu yako. Kama Mungu alivyomfunika Adamu kwa aibu yake, ndivyo Mungu akaja kufunika aibu yako kupitia damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo penye damu panamaanisha ukombozi.
Amen.
Haleluya. Na ukombozi huu ni wa kumkomboa mwanadamu. Haleluya. Lakini watu kwa sababu hawakuelewa maana hata matumizi ya damu, wanakuambia gari hili inalindwa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu hailindi gari. Damu ya Yesu imekuja kukukomboa wewe upate kuwa mwana wa Mungu, ikupatanishe.
Amen.
Ni agano liliwekwa, agano ili wewe upatane na Mungu. Amen.
Amina.
Hii dunia iko chini ya miliki yetu. Kwa hiyo ni sisi wenye mamlaka ya kuambia hii dunia itii. Maana Biblia inasema nchi isikie sauti ya Bwana. Maana yake na nchi inaweza kusikia. Mazingira unayopitia yanaweza kusikia sauti. Ndio maana lazima tutamke na kukemea kila jambo ambalo ni hovu, tunalikemea kwa jina la Yesu. Kila madhaifu tunayakemea kwa jina la Yesu. Kila magonjwa tunayakemea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila laana tunaikemea kwa jina la Yesu. Ili upate uponyaji lazima tutamke, maana nchi inasikia, magonjwa yanasikia, yana sauti, laana ina sauti, inasikia sauti.
Amina. Amina. Amina.
Tunapotamka laana inakutoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Walipotaka kumkamata Yesu, ilibidi waende kwa mpenda fedha. Wakajua huyu jamaa anapenda pesa. Na shetani mara nyingi hutumia mazingira unayoyapenda. Hello? Kama unapenda TV, atapita kwenye TV. Kama unapenda kulima, atapita kwenye kilimo. Kama unapenda kuvaa, atapita kwenye mavazi. Maana ana tabia ya kujifananisha na malaika wa nuru. Hello?
Amen.
Na siri ibilisi Sio kwamba nyoka alikuwa anaongea na Hawa, no. Ibilisi alikuwa anazungumza kwenye mawazo ya Hawa. Wakati Hawa akimtazama nyoka yule anavyozunguka kwenye mti, Ibilisi anasema na mawazo yake, anasema na mawazo yake, anasema na mawazo yake.
Amen.
Ndivyo Ibilisi anavyofanya. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika kuangusha falme, mamlaka na nguvu na mawazo, mawazo mabaya. Maana Ibilisi huja na kusuggest mawazo mabaya.
Amen. Amen.
Haji kama Ibilisi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Ibilisi akapitia kwa nani? Kwa Petro. Akaleta suggestions, analeta mawazo. Ni vile una safari ya kufanikiwa, alafu rafiki yako anakuja anakuletea mawazo. Anakuambia, wewe utatoboa haya maisha haya, wewe acha biashara usifanye. Anajua watu wote waliofeli katika biashara, ila ajui watu wote waliofaulu kwenye biashara. Hello?
Amen.
Ndio maana leo wako watu wanajua majina ya mapepo yote, lakini hawajui malaika, majina ya malaika wa Mungu aliye hai hawajui. Wanaishia tu Gabrieli. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Hawajui ufalme wa Mungu unatendaje kazi, ila wanajua ufalme wa giza unavyotenda kazi, lakini mamlaka na nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwao hawaijui. Ndio maana Ibilisi anakupiga. Ni kwa sababu tu ya ujuzi na maarifa yamepungua. Lakini leo Bwana nakupe maarifa kwa jina la Yesu.
Amen.
Akupe ufahamu kwa jina la Yesu.
Amen.
Shetani akamtumia yule msaliti. Ukisoma kitabu cha Marko, Biblia inasema ile mstari ule ule wa 14. Kuna mahali Biblia inasema Yesu akasema naye chovya naye ndiye anaenda kunisaliti. Amina. Amina.
Amen.
Usaliti unakuja kwa watu wanaokufahamu. Hata anayekuibia ni yule anayekufahamu. Sisi tunaelewana? Yaani mwizi hatoki mbali na msaliti hatoki mbali katika maisha. Maana kuna usemi nilikuwa nasema siku moja nikasema usimwamini sana rafiki yako. Sijui unanielewa? Maana huyo rafiki ana rafiki ambaye sio rafiki yako, si ndio? Si ndio? Yale utakayomueleza ataenda kumueleza yule ambaye sio rafiki yako. Alafu utashangaa ameenda huko. Lakini muamini Yesu ndiye rafiki wa kweli.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Wakati wanajaribu kumkamata Yuda, kwa sababu alikuwa anajua Yuda alikuwa ni mtu wa mahesabu sana. Kuna mahali yule kahaba anampaka Yesu mafuta yale malamu au perfume. Yuda akasema, hii tungeuza hapa tungepata hela. Alikuwa mtu wa mahesabu hesabu, anataka hela. Lakini kwenye ile hela alikuwa yeye ni mpigaji. Sijui unanipata? Ndio maana akasema tukiuza haya tutapata fedha. Na kwa sababu ya roho ya kupenda fedha, ndivyo adui alimtumia katika hilo hilo eneo ambalo analipenda. Adui huja kwenye mazingira unayoyapenda na ugeuza lugha yake na sura yake ifanane na hayo mazingira. Adui ni kama kinyonga. Kinyonga ana camouflage. Akienda sehemu ya udongo ambao ni udongo wa brown, na yeye anabadilika rangi kwa sababu hawezi kukimbia. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amina.
Hivyo basi, kwa sababu watu walikuwa wanashindwa kumtambua Yesu, kila wakipanga kumkamata wanakuta wanafunzi wote wanafanana. Sijui kama unanielewa. Kila wakipanga kumkamata wanaona wanafunzi wote wanafanya nini?
Wanafanana.
Wanashindwa kujua Yesu ni yupi. Ni kwa sababu gani? Wanasema ukikaa karibu na walidi utanukia, si ndio? Ukikaa karibu na Yesu utafanana Yesu. Haleluya.
Amen.
Maisha yako yatafanana Yesu aliye hai.
Amen.
Hata kutembea kwako utatembea kiyesu Yesu.
Amina.
Hata kunena kwako utanena kama Yesu. Haleluya. Ndio maana naupenda sana ule wimbo, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Amina.
Natamani nikamilike niwe kama Yesu alivyo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu wanafunzi wa Yesu walipokaa na Yesu wakafanana naye kuanzia kuzungumza mpaka kutembea mpaka kuongea mpaka hata namna zao. Petro anajificha mahali, wanasema hii sura inafanana na yule bwana yule. Yule bwana yule mnafanana hadi pua.
Ina maana hadi pua zilifanana, sijui unanielewa?
Amen.
Petro akajibaraguza akasema, hapana, sio mimi, mimi wala simjui mtu yule, simjui Yesu. Akasema alipoanza kuondoka, mbona hata kutembea kunafanana Yesu.
Amen.
Akalipoinua na mkono hivi, huyu mbona hata alivyorusha mkono ni kama Yesu, maana amekaa na Yesu, akamuiva Yesu, akamfanana Yesu.
Amen.
Ukimuiva Yesu utafanana naye kwa jina la Yesu.
Amina.
Na matunda ya Kristo yatazaliwa ndani mwako.
Amen.
Miujiza aliyoifanya Yesu unaweza kuifanya.
Amen.
Tena Yesu anasema mtafanya miujiza mikubwa kuliko hii.
Amina.
Leo ukemea pepo sio muujiza, hiyo ni ishara ndogo sana. Sio, unanielewa? Kutembea juu ya maji sio muujiza tena, hiyo staili ilishapitwa na wakati, si ndio? Yesu alishatembea juu ya maji, anataka muujiza zaidi ya huo, si ndio?
Amen.
Bwana nakutendee muujiza ambao hujawahi kutendeka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili ukawe ni ushuhuda kwa watu wengine.
Amina.
Ili watu wakasema hakika yuko Mungu wa Yesu wa dada huyu. Haleluya.
Amen.
Yuda akapiga mahesabu akasema, nachukua hizi pesa. Nikichukua pesa hizi, watakapokuja kumkamata Yesu huwa na kawaida ya kuwaponyoka. Sijui unanielewa? Kwa hiyo akapiga mahesabu akaona, nikichukua pesa hii natia mfukoni, alafu akija kumkamata Yesu na yeye atawapotea. Kwa hiyo wote tutakuwa tumekula bingo, hawatakuja kunidai. Mimi nitawaambia nishawaonyesha Yesu na Yesu kawapotea. Lakini zamu hii ya kujua kwamba makusudi ya Mungu ilikuwa yatimie, ili mtu mmoja Tegeta, ili mtu mmoja Wazo, ili mtu mmoja Madale, ili mtu mmoja Tanzania apate kukombolewa na Yesu aliye hai.
Amen. Amina. Amina.
Hakujua nyakati zimefika.
Amen. Amen.
Akachukua fedha akaweka mfukoni, akachomoka akaendelea huko zake huko. Akajua akija kumkamata Yesu atafanya mazingaumbo yake anavyoruka vile, atawapita hapo, atawaacha hewani. Lakini Yesu ilipofika zamu yake, kina Petro wakakata na mapanga, akasema hapana, hamna cha mapanga sha, rudisha hayo masikio, hii ni zamu yangu, ninajiandaa sasa, naenda kujitoa kwa ajili ya mtu mmoja aliyeko Wazo, mtu mmoja aliyeko Tanzania, mtu mmoja aliyeko Tanzania, mtu mmoja apate kukombolewa.
Amen. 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 Amina.
Baada ya Yuda kugundua, moyo wake ukaumia sana. Bahati mbaya sana hakutubu, akajinyonga. Kwa sababu Biblia haijasema atakayemsaliti Yesu atajinyonga. Haikusema, iliishia hewani tu, si ndio? Kwa hiyo hicho kipande, hiyo script ilikuwa ni ya kwake mwenyewe Yuda. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Maana wote wawili walimsaliti Yesu. Petro alimsaliti Yesu, alimkataa Yesu, alimkataa mazima. Tena alikuwa rafiki yake kabisa. Yule yule anayesema tujenge vibanda vitatu hapa, tukae hapa hapa na wewe Mungu, maana uwepo wako ni wa ajabu. Huyo huyo akiwa pembeni akamkataa. Ndivyo marafiki zako wakiwa na wewe wanasema tuko pamoja, tunaenda pamoja. Ukianza safari wanakuacha. Tena ogopa watu wanaosema tuko nyuma yako. Ni watu hatari. Wewe anza tu, tuko nyuma yako. Ukianza tu safari huwaoni. Unaweza ukajikuta unatumbukia mwenyewe. Kwa hiyo ukianza, amua mwenyewe, usiwategemee wanadamu.
Amen.
Wanadamu wanaweza wakakuangusha, ila Bwana Yesu aliye hai hata kukuangusha.
Amen.
Wanadamu wanaweza kukukimbia, ila Yesu aliye hai hata kukukimbia.
Amina.
Wanadamu wanaweza kukusengenya, ila Yesu aliye hai atakubeba mwanangu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Petro mwenye kielele akamkana Yesu, akamkataa. Lakini Petro baada ya kujua alitubu. Yuda akajiua, maana aliona mahesabu yake hayajakaa sawa. Kumbe huyu bwana hajatoroka kama alivyozoea kuwaruka, maana Yesu alishazoea kuwapita katikati yao anaondoka, anapita katikati yao anaondoka. Kwa hiyo alivyomwambia tu Bwana, wewe tukupe hela ukatuonyeshe Yesu, hilo sio tatizo. Akaona sio tatizo, akaenda kuwaonyesha. Kwa hiyo unavyokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, utamfanana Yesu.
Amen.
Uwezo wa na nguvu ya Mungu itatembea juu ya maisha yako.
Amen.
Utafanya mambo ya ajabu sana katika hii dunia.
Amina.
Na usiwe mnyonge mwanangu tena.
Amen.
Usiishi kwa unyonge, maana yuko aliyetupigania vita, ambaye ni Bwana wa vita, ambaye ni Yesu aliye hai, yeye aliye mshindi, na wewe atakushindia.
Amen. Amen. Amen.
Na ninakwambia utakapotoka utatoka na mali zako. Utakapoondoka utaondoka na kila kilicho chako.
Amen.
Utakapoondoka utaondoka na kila iliyo haki yako. Bwana akupe iliyo baraka yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wana wa Israeli walitumika miaka 400, lakini ile wanaondoka wakaondoka na dhahabu za Wamisri, wakaondoka na fedha za Wamisri, wakaondoka na nguo za Wamisri, wakabeba wakaondoka nazo.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Tena Mungu alivyo wa mahesabu, Akawaambia zamu hii, maana alikuwa anafundisha, anaweka mazingira ya ukombozi ambao utakuja, ambao ni wa Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Ukukombolewa kuwa maskini, ukukombolewa ili uumwe, ukukombolewa kukumbuka vitunguu swaumu. Kuna watu wakishakombolewa anasema I say, nakumbuka nilipokuwa duniani nilikuwa napiga kona hii na hii na hii na hii napata hela. Sasa nimekombolewa siwezi kupiga kona, yani maisha yamekuwa ni magumu. Sio magumu. Hujasimama sawa sawa na Mungu. Ukisimama na Mungu atakupa nafasi. Atakwambia chukua hili, fanya hili, fanya lile, na Bwana atakushindia. Utashangaa maisha yako yanainuka sana. Vile tu watu hawasikilizi sauti ya Mungu, wanasikiliza mawazo ya watu. Nataka tusome, tunamaliza. Kwa hiyo Yesu akapelekwa msalabani, akasulubishwa kwa ajili ya dhambi zako. Ukisoma Marko ile sura ya 14 mstari mzima, sura nzima ya 15 ukiendelea mbele na ya 16. Lakini mimi nataka nisome ile part ya mwisho kabisa ya ufufuo. Haleluya. Fungua kitabu chako cha Marko sura ya 14. Kusoma sura ya 16. Yesu alienda akasulubishwa, akapigwa, akiwa msalabani akalia akasema, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Maana alibeba dhambi zako, alibeba dhambi ya kila mtu kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao juu ya maisha yako. Haleluya. Na kwa sababu ile dhambi ndio ikaharibu yale mahusiano. Mungu akiangalia akaona dhambi, lakini ile damu iliyomwagika pale msalabani ndio inayokufanya wewe uonekane msafi. Haleluya. Ndio inakufanya uonekane wewe ni mtakatifu. Sema mimi ni mtakatifu niliyekombolewa na damu ya Yesu. Haleluya. Wako wapi watakatifu katika nyumba hii?
Amen. Amen.
Unajua katika Agano la Kale kuupata utakatifu ilikuwa sio mchezo. Lazima utimize sheria yote ndio wewe mtakatifu. Ndio maana yule tajiri alimwendea Yesu akamwambia, nifanye nini nipate ufalme wa Mungu? Akasema unaiba, siibi; unazini, sizini; sheria zote nazishika. Akamwambia umepungukiwa na kimoja. Maana yule mtu akujua kwamba ilikuwa ni grace dispensation, wakati wa neema. Wakati wa neema ilikuwa ni kwamba ukiwa na Yesu tayari wewe umekamilika. Haleluya.
Amen.
Ndio makusudi ya Yesu kumkomboa mwanadamu, ni kurejesha mahusiano yaliyopotea, ni kurejesha. Ndio maana anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Tuko pamoja.
Amen.
Na Yesu amefanya jina la Mungu libadilike. Haitwi Mungu tena, anaitwa nani? Baba. Na sisi tunaitwa kina nani? Watoto. Ndio maana anasema bali wote waliompokea wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Ukimpokea Yesu leo unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wako wapi watoto wa Mungu katika nyumba hii?
Amina.
Hebu mshangilie Bwana Yesu aliye hai.
Amen.
Chapia Yesu makofi yako.
Amen. Amina.
Safari ilikuwa ni nzito kwa sababu ya dhambi ya wanadamu. Yesu akabeba mateso yako, akabeba machozi yako, akabeba udhaifu wako, akabeba laana uliokuwa nayo. Biblia inasema maana imeandikwa, amelaaniwa angikwaye msalabani. Maana yake alibeba laana ili wewe laana yoyote isikupate kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili wewe magonjwa ya aina yoyote yasikupate kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata yakitokea kwenye njia yako, tunayo mamlaka ya kutamka kwa jina la Yesu, kila magonjwa toka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunayo mamlaka ya kuamuru kwa sababu alikufa kwa ajili yako. Alikufa na kuteseka kwa ajili ya dhambi zako. Yeye alikuja tu kutukomboa na dhambi, maana dhambi iliua mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Yeye akaja kutupatanisha na Mungu.
Amen.
Ndio maana anaitwa Adamu wa pili, maana alikataa kuuza uzaliwa wake wa kwanza, akautunza uzaliwa wake wa kwanza.
Amen.
Usiuze uzaliwa wako wa kwanza.
Amen.
Tunza kile ulicho nacho.
Amen.
Tunza kile ulicho nacho.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu akapigwa na kuteswa, akafa.
Lakini wapo waliomdhihaki. Hello?
Amen.
Lakini kuna wamama walienda naye mpaka kwenye mlima. Wakaenda naye mpaka msalabani. Wamama, Mungu awabariki sana wa nyumba hii.
Amen.
Wamama, Mungu awabariki sana.
Amen.
Maana Biblia inasema walimhudumia wakati wote, wakati anakaribia na anapita kwenye mateso. Wanaume sijui walikuwa wapi. Wote walishakimbia, kina Petro wote wameingia mitini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye njia kuu wako watu watakuacha, lakini Mungu aliye hai hatakuacha.
Amen.
Maana Mungu hakumwacha Yesu akae kule kuzimu. Siku ya tatu Biblia inasema akafufuka kama alivyosema, akafufuka kama alivyosema, ili afufue maisha yako, ili afufue kuishi kwako, ili afufue yaliyokufa kwako, Akayashinda mauti.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ndiyo tofauti. Ndio maana manabii wote tunamfuata Yesu kwa sababu aliyashinda mauti.
Amen.
Manabii wengine wote hawajawahi kushinda mauti. Walikufa na makaburi tunayajua. Hello? Hello?
Amen.
Lakini kaburi la Yesu, Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 16 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Lakini hawakujua kahaba alimpaka kinabii Yesu. Sio kama unanielewa.
Amen.
Alishakamilisha hiyo process kabla Yesu hajafa. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Yuda alitamani yale mafuta wasimpake Yesu, kwa sababu alijua yeye hatashinda kule kaburini, hatakaa ile siku ya tatu hata kuwepo. Ndio maana hiyo process kama utaratibu wa Kiyahudi, maana Yesu ameishi katika agano la kale. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kiutaratibu wa Kiyahudi ilikuwa ni lazima wampake mafuta au manukato, lakini yule kahaba alishampaka kinabii, alishamwandaa. Kwa hiyo walipokuja wakakuta katika kaburi hayumo, maana alishakamilisha zile taratibu zote za Kiyahudi, na yeye akafufuka kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Anasema hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua ilipoanza kuchomoka, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe la mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Aliviringisha malaika. Haleluya.
Amen.
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, mstaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa? Amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali hapa walikomweka. Haleluya. Akasema, lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona. Haleluya. Walienda kaburini hawakumkuta kwa sababu alifufuka. Haleluya. Yesu alifufuka ili maisha yako yafufuliwe tena.
Amen.
Maana mauti iliingia kwenye maisha yako baada ya Adamu kukosea. Mauti ikaingia kwenye mwili, mauti ikaingia, Yesu akaja kukomboa. Ndio maana unapompokea Yesu unakuwa kiumbe kipya. Maana yake roho yako inakombolewa tena, unakuwa ni mtu mpya, unakuwa na mafuta mapya.
Amen.
Bwana amekupaka mafuta mapya leo.
Amen.
Bwana amekupaka mafuta ya upako leo.
Amen.
Bwana amekupaka mafuta mapya leo.
Amen.
Tembea kwa ushindi siku ya leo.
Amen.
Maana yule unayemtegemea ameshinda mauti.
Amen.
Ndio maana tunamfuata Yesu kwa sababu aliyashinda mauti, nasi tutashinda mauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ile nguvu ya ufufuo, Mungu akamfufua katika wafu, ndiye anayekufufua leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna kitu kimekufa ndani ya maisha yako na kifufua kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna lolote limekufa na lifufua sahihi kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaposema amen, umejiungamanisha na nguvu hiyo ya neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Unaposema amina, maana yake na iwe hivyo, lile neno la Mungu litimie juu ya maisha yako.
Amen.
Linafufua mahali palipokufa.
Amen.
Kama kuna seli zimevamiwa na ukimwi, na zifufua ili ukimwi uondoke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna magonjwa ya kila namna, ni kansa, ni aina ya magonjwa yoyote, Na yatamkia roho ya ufufuo, na fufua seli hizo na zirejesha ziwe na uzima kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ningekuwa wewe ningemshangilia Bwana aliye hai.
Amina.
Maana ufufuo wa Kristo unatembea sasa.
Amen.
Ndio maana Ufunuo inasema wakati wa kufufua yaliyokufa na yanayotaka kufanya nini? Kufa. Una biashara inatembea tu haieleweki eleweki. Afya yako umeshazoea hospitali, unawajua madaktari wote na manesi wote, kwa sababu haipiti wiki huko hospitalini, haipiti wiki hospitali, mpaka wamekuwa washikaji na marafiki. Kwa sababu adui ametumia maisha yako kama mateso. Lakini leo Bwana aliye hai anaenda kukomboa maisha yako. Hautateseka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautaumwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale yaliyokaribia kufa na yafufua kwa jina la Yesu.
Amen.
Afya yako iliyogonjeka na ifufua kwa jina la Yesu.
Amen.
Akili yako iliyochukuliwa na adui na irejesha kwa jina la Yesu. Wako watu wana akili kama hawana akili, lakini leo nafufua maisha yako tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mtu mmoja nampigia Yesu makofi.
Amina.
Maana Biblia inasema Yesu baada ya kufufuka akasema nimewapa mamlaka, tumepewa mamlaka. Yale Adamu aliyoyapoteza yamerejeshwa tena mamlaka hayo. Nayo mamlaka na yaachilia mamlaka haya, pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mamlaka haya kwa jina la Yesu. Kile unachokitamka kikawe kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna nguvu katika kutamka. Ukiona mtu anakuchanganya changanya, jifungie pembeni. Na kuomba sio mpaka upige magoti na kufumba macho. Kuomba ni kutamka. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watu vinywa vyao wanatumia kulia. Acha kulia mwanangu leo. Haleluya. Hayo machozi Yesu alilia pale msalabani. Alilia ili wewe usipate kulia tena.
Amen.
Alipigwa ili wewe usipate mapigo.
Amina.
Yakitokea mapigo kwenye maisha yako, iko njia moja ya kukurejesha kwa jina la Yesu. Unasema ninakataa mapigo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema na mimi nakataa mapigo kwa jina la Yesu.
Nakataa mapigo kwa jina la Yesu.
Nakataa laana kwa jina la Yesu.
Nakataa laana kwa jina la Yesu.
Nakataa mateso kwa jina la Yesu.
Nakataa mateso kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema ni mkuu aliyeko ndani mwetu kuliko wa dunia hii. Kama Yesu ni mkubwa ndani ya maisha yetu, lolote tunaweza kufanya, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama alitembea juu ya maji, na sisi tutatembea juu ya matatizo, tutayavuka namna hii, tutakanyaga namna hii, kama kina dada wanavyovaa vile viatu vya kuchuchumia vile vya namna hii.
Amen.
Kama hataki kukanyaga ile ardhi, anakwenda namna hii, anakanyaga kwa kuchuchumia. Nawe matatizo utachuchumilia na utayapita juu kwa juu namna hii kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Yes.
Utayapita juu kwa juu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amina.
Zile laana utazipita juu kwa juu kama uzioni, kama unaruka majoka namna hii.
Amina.
Haleluya. Kama unaimba ule wimbo wa lege.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unajua wale watu Bwana wanaimbaga ule wimbo wa lege, si ndio? Wakiimba wana kazi yao ni kuruka ruka namna hii. Hakuna mateso, wanakuambia peace and love, amani na upendo. Wanarukaruka namna hii, nawe utarukaruka. Yale yaliyokutesa utayaruka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale yaliyokutesa utayaruka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale waliokuwa wanafiki kwako utawaruka kwa jina la Yesu. Ile nafasi walioiziba utairuka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yusufu akaruka juu ya ndugu zake. Walipomweka kwenye mtego hawakujua wanamsogeza kwenye haki yake. Watakapokuweka kwenye shida au wakakusogeza mahali fulani, kumbe ndio mlango wa kutokea juu ya maisha yako. Kumbe ndio mlango wa kutokea wewe juu ya maisha yako.
Amen.
Mahali adui anafikiri ameshinda, kumbe ndio unaanza.
Amen. Yes.
Ile video ndio inaanzia hapo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unazijua video za Kihindi? Pale wakati wanataka kulipiza kisasi ndio wanaanza kuimba nei. Yaani unakuwa umekasirika, unasema sasa huyu ambaye anaitwa Sterling anaenda kulipiza kisasi. Wao hawana habari. Ikikaribia pale kwenye kulipiza kisasi wanaanza nei, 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 wanaanza kuimba imba. Bwana nakupe kicheko katika mahali ambapo hapana kicheko kwa jina la Yesu. Bwana akupe amani mahali ambapo paliondolewa amani.
Amen. Amen.
Ukahesabu fedha zilizo zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwe kama tera kwa jina la Yesu.
Amina.
Unajua matera wanahesabu pesa za watu wengine. Zinapita mikononi mwao zinaenda. Zinapita mikononi mwao zinaenda. Anahesabu tu, anaweka na ulima la hesabu. Hey, hii hapa milioni 2, hii milioni 5. Hey, ya nani? Ya huyu, mwandikie hapo. Yeye inampita tu, inampita. Kwa jina la Yesu kila baraka Ya Mungu isikupite leo, ipite kwenye mikono yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana mtu mmoja akasema fedha na dhahabu na utajiri ni vitu vya kupita, si ndio? Lakini vipitie kwako.
Amina.
Vipitie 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 Baraka na amani ipitie kwako kwa jina la Yesu.
kwangu. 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 Amen.
Ukaishi maisha ya amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Na achilia roho ya kibali cha Mungu kitembee juu yako.
Amen.
Unapokuwa na kibali, hata vitu visivyoeleweka wewe utaeleweka kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata mahali ambapo hauna sifa, watu watakuona una sifa.
Amen.
Hata nguo unazoziuza au na biashara yoyote unayoifanya, watu wakiangalia wanaona vina kibali.
Amen.
Kwa sababu yuko mkuu aliyeko ndani mwako. Na achilia kibali hiki kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ila unachokifanya kiwe na kibali kwa jina la Yesu.
Amen.
Hujawahi kuona maofisini kuna mtu afanyagi kazi lakini anapendwa na bosi, si ndio? Wapo hawapo?
Wapo.
Hello?
Amen.
Kuna mtu anauza tu, akienda kuuza vitu vyake vya kawaida kawaida, lakini anauza vinaisha. Si ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Kwa sababu iko nguvu ya upako, na katika nguvu ya upako wako adui hutumia nguvu yake ya kafara ya dunia kutafuta upako. Na sisi wana wa Mungu tuna kafara yetu ambaye ni Yesu aliye hai, na upako wake unatosha na una nguvu zaidi ya upako wa dunia hii.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiomba kibali, Mungu akupe kibali, Mungu anaachilia kibali. Unashangaa unapotembea watu wanasema umepaka mafuta gani? Kumbe ulipaka mafuta ya kula, ukuwa na mafuta mengine ya kawaida, lakini bado uso wako umeng'ara na Bwana amekupa kibali na uso wako unang'aa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna wengine wamejipaka vipodozi, wamehamisha duka zima la vipodozi nyumbani mwao, lakini nyuso zimekataa, maana hawana kibali. Leo naachilia kibali cha Yesu juu ya maisha yako kuanzia leo.
Amen.
Na mtu anaonekana usoni, furaha ya mtu inaonekana wapi?
Usoni.
Na sura ya mtu ndio inayoeleza salamu atakayosalimiwa. Hello?
Amen.
Mtu akikuangalia anakuambia mwenzangu salama huko, maana uso umegandamana. Sio, unanielewa? Lakini mtu akiona uso umeng'aa, mwenzangu unanawiri, unakula nini? Mwambie nakula upako wa Bwana Yesu aliye hai.
Amen.
Nina mafuta ya Bwana Yesu aliye hai.
Amen.
Na mafuta ya upako wa Bwana Yesu aliye hai.
Amen.
Yeye ndiye anayenilisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu alitaka kutofautisha kibali cha Mungu na kibali cha wanadamu. Wakati wa Danieli akawaambia wale wakina Danieli wakala chakula cha kawaida, hawa wengine wakala masupu, wakala manyama, wakawa wanakula chakula kizuri chenye mafuta, lakini bado hawakung'aa. Maana yake ni Mungu alikuwa anaonyesha akiamua kukufanya uwe na kibali, utakuwa na kibali kwa mataifa.
Amen.
Na kibali cha Mungu ni zaidi ya kibali cha wanadamu.
Amina.
Na Yesu alifufuka ili uishi maisha ya furaha. Haleluya.
Amen.
Ndipo neema inakoanzia hapo. Haleluya.
Amen.
Yeye alipigana, alafu unayeshinda ni wewe. Yaani ngoja nikwambie, hii vita ni ajabu sana. Anapigana mwingine alafu unaitwa mshindi.
Amen.
Sio kama unanielewa.
Amina.
Biblia inasema tumekufa naye, tukazikwa naye, tukafufuliwa naye. Lakini mimi sikukanyaga msalabani, si ndio?
Amen.
Lakini nimekufa na kufufuka pamoja na Yesu aliye hai. Yeye alifanya kwa niaba yangu. Kwa hiyo ninapotembea ninamwakilisha Yesu aliye hai.
Amen.
Ninapozunguka kwenye mitaa, Yesu yuko ndani mwangu anatembea.
Amen.
Ninapokwenda mahali nikitamka, hata mapepo yanakimbia.
Amen.
Maana yanaijua sauti ya ngurumo. Wanaisikia sauti inatoa ngurumo ngurumo.
Amen.
Wanasikia sauti inatoa vishindo.
Amen.
Wanasikia sauti inatoa matetemesho.
Amina.
Wanatetemeka huko walio wachawi.
Amina.
Maana Yesu yuko ndani mwangu. Namwachilia Yesu huyu kwa maisha yako leo.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Yesu amefufuka ili uishi maisha ya kufufuliwa.
Amina.
Uishi maisha ya amani.
Amen.
Na kuanzia leo kila kilichokufa na kifufua kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimepewa mamlaka, amen, ya kufufua, amen.
Amen.
Nimepewa mamlaka, amen, ya kuponya, amen.
Amen. Amen.
Nimepewa mamlaka, amen, ya kubadilisha destiny ya watu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ilikuwa ni destiny ya kufa, hatima ya kufa, na igeuza inakuwa hatima ya uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Ilikuwa ni hatima ya magonjwa, na igeuza hatima ya magonjwa inakuwa hatima ya afya njema.
Amen.
Ilikuwa ni hatima ya umaskini, na geuza hatima ya umaskini inakuwa hatima ya kuwa navyo na kumiliki kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ilikuwa ni hatima ya kunyang'anywa kila kitu, na badilisha inakuwa ni hatima ya kuteka kila kitu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila iliyo kitu chako unakiteka kwa jina la Yesu.
Amina.
Simama kwa miguu yako leo. Hii dunia baada ya kuwa na Bwana Yesu, baada ya kukombolewa, sisi ni watawala.
Na sifa ya mtawala ni mmiliki. Sifa ya mtawala ni nini?
Miliki.
Sifa ya mtawala ni nini?
Miliki.
Haleluya.
Amen.
Sifa ya mtawala nini?
Miliki.
Anamiliki. Sifa ya mtawala ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunatawala na Yesu, tunamiliki na Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Na sisi tutatawala mbinguni peke yake, tunatawala na katika dunia hii pia. Tuko hapa tunatawala pia kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sisi wote ni watawala. Sema mimi ni mtawala kwa jina la Yesu.
Mimi ni mtawala kwa jina la Yesu.
Ninatawala pamoja na Kristo.
Natawala
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wa imba tena,
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
tuimbe tena.
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Oh, imba tena. Paza sauti yako. Imba moyo wangu. Oh, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu.
Moyo wangu,
Imba moyo wangu,
moyo wangu,
moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu.
Moyo wangu,
Moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Basi Bwana Yesu katika mstari wa 16 Marko mstari wa 19 inasema, Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Ninapenda mahali hapa inasema hivi, na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Bwana anaenda kulithibitisha neno kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Bwana anaenda kuthibitisha neno kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Walisema haitakuwa kwako, itakuwa tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Walisema haitawezekana kwako, itawezekana tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana aliye hai atalithibitisha neno hili kwa ishara na maajabu.
Amen.
Bwana tunayemtumikia atathibitisha hatua ya viwango vyako vya kiroho.
Amen.
Hatua ya viwango vyako vya kiuchumi.
Amen.
Hatua ya viwango vyako vya kimahusiano.
Amen.
Bwana atakupa marafiki walio sahihi kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana atakuunganisha na watu walio sahihi kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana atainua elimu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana atakuletea watu watakupeleka mbali sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama Bwana aliwafanya Wamisri wakatii kwa sauti ya Mungu na wakamweka Yusufu kuwa mfalme, akawa chini ya mfalme wa nchi ile, Bwana anaenda kufanya kuwa kiongozi wa nchi hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaenda kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu.
Amina.
Naachilia roho ya kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Naachilia roho ya kumiliki kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Naachilia roho ya kumiliki kwa jina la Yesu.
Napokea kumiliki kwa jina la Yesu.
Naachilia roho ya kutawala kwa jina la Yesu.
Napokea kutawala kwa jina la Yesu.
Naachilia roho ya kushinda kwa jina la Yesu.
Napokea ushindi kwa jina la Yesu.
Kama Yesu alivyoshinda, na wewe unaenda kushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Ushindi, ushindi.
Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda.
Wako wapi washindi katika nyumba hii?
Amen.
Unga mkono wako kwa amani kabisa.
Amen.
Wewe uliye mshindi, shangilie Jehova kwa ushindi.
Amen.
Ushindi, ushindi.
Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni washindi na zaidi ya
kushinda,
maana tumeshinda yaliyo ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Tumeshinda misukosuko ya dunia hii. Haleluya.
Amen.
Hatujakata tamaa na hatutakata tamaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na tutasonga mbele na tutafika kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeye aliye hai na kufanya wewe kuwa hai zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka niombe kwa ajili yako asubuhi ya leo na mchana wa leo. Wewe unanitazama na wewe unanisikiliza, nataka kutamka maneno haya Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, naachilia kibali kwa watoto hawa. Roho ya ufufuo ikafufue maisha yao. Kibali kwa kazi zao, kibali kwa kazi ya mikono yao, kibali kwa kila wanachokifanya kwa jina la Yesu. Mipango yao ikakamilike, iliyo mipango mizuri kwa jina la Yesu. Naachilia kibali cha afya njema, kibali cha kuinuliwa tena, kibali cha kumiliki kwa jina la Yesu. Nategua mitego ya ibilisi, nategua kila mtego ibilisi aliyotega kwa jina la Yesu aliye hai. Nategua kila kamba ibilisi aliyoizungusha na ikata kwa jina la Yesu. Kila assignment ya mapepo iliyokuwa assigned kwa watu hawa na iharibu kwa jina la Yesu. Kila kazi ya ibilisi na ivunja na kuiharibu kwa jina la Yesu. Kila laana na ibatilisha. Kila magonjwa na yabatilisha. Kila viapo vya kichawi na vibatilisha. Kila maneno ulionenewa ya kwamba hautafika wala hautafanikiwa, nabatilisha maneno hayo kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka nguvu hii ikatembee juu yako kuanzia sasa, na wanaokutazama waone tofauti yako wewe na mataifa, kwa sababu Mungu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wa dunia hii. Naachilia nguvu hii kwa ajili ya maisha yako kuanzia leo. Kawe mzima, kawe na amani, kawe na furaha katika kumbukumbu hii ya Pasaka. Ukufurahie ushindi wa Bwana Yesu, nawe ukaushuhudie kwa kinywa, kinywa chako kikashuhudia matendo makuu kwa jina la Yesu nikiomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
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 Shangilia kama utashangilia tena kwa ajili ya Bwana Yesu aliye hai.
Amen. Amina.
Chapia Yesu makofi aliye hai.
Amen.
Amen, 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 amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye unatutazama siku ya leo, na wewe ambaye unafuatilia katika mitandao yetu ya YouTube na Facebook kwa linki yetu ya CC Njia ya Ushindi. Mungu akubariki sana. Unaweza ukakaa kwenye kiti chako. Mungu akuinue mpendwa, maisha yako yakawe na furaha na amani, na baraka ya Mungu ikawe tele kwenye maisha yako kuanzia leo. Haleluya. Ukatembee kwa ushindi kwa jina la Yesu. Kama Kristo alivyoshinda na wewe ukashinde kwa jina la Yesu. Ile vita unapitia wewe, katika vile vita dakika 90 anayeibuka mshindi ni wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haijalishi ni vurugu gani unazipitia zile dakika 90. Cha mwisho kipenga kikilia, anayetangazwa mshindi uwe wewe kwa jina la Yesu. Hakuna draw. Amina. Kuna ushindi peke yake. Haleluya. Karibu tena siku ya Ijumaa hii tutakuwa hapa katika maombi na maombezi. Haleluya. Fika mapema kuanzia saa 11 katika maombi na maombezi, nasi tutamwona Mungu na wewe utamwona Mungu kwa kuungana nasi katika maombi na maombezi. Walike na wengine wakutane na madhabahu ya njia ya ushindi, ambapo kila kitu ni ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akuinue sana. Amen.